Si vibaya kujikumbusha kidogo kuhusu historia ya ugonjwa wa UKIMWI ambao uligunduliwa hapa nchini mnamo mwaka 1983. Kwani tangu kipindi hicho tumeshuhudia madhara makubwa sana ya ugonjwa huu katika maeneo mbalimbali nchini. Nguvu kazi kubwa iliendelea kuangamia na kuchangia kupungua kwa kasi ya utoaji huduma katika maeneo mbalimbali ya huduma za jamii kama vile afya, elimu, kilimo, ufugaji, viwanda na sekta nyingine. Kwa upunguaji huu wa huduma wa nguvu kazi wa kasi ya utoaji huduma hizi umeleta athari kubwa nchini. Hali hiyo ilitishia ustawi na kujua ukuaji wa uchumi wetu. Halikadhalika, idadi ya watoto yatima na waishio katika mazingira magumu nayo yaliongezeka na kuzorotesha pia ustawi wa jamii kwa ujumla wake. Lakini pamoja na hiyo, serikali inayo mipango ya kupambana na ugonjwa huu wa UKIMWI, ikiwemo na kukutana kwetu hapa kuwa ni sehemu ya mkakati huo. Na kufuatia kuendelea kuenea kwa kasi na madhara ya magonjwa yatokanayo na VVU pamoja na UKIMWI kwenye jamii ya Watanzania, serikali ililazimika kuwekeza rasilimali zaidi katika mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI. Vile vile serikali ililazimika kuanzishwa na kuimarishwa kwa vyombo vya kuratibu utoaji wa huduma za UKIMWI ikiwa ni sehemu ya juhudi za serikali za kudhibiti janga hili la UKIMWI. Pamoja na hiyo, serikali iliunda tume inayojulikana kama Tume ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania, TACAIDS, ambayo imeendelea kuratibu mwitikio wa kitaifa katika mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI katika sekta zote. Wakati huo huo, programu ya kitaifa ya kudhibiti UKIMWI NASIP inaratibu mapambano ya kitabibu dhidi ya VVU na UKIMWI hapa nchini. Pamoja na misaada tunayoipata kutoka nchi rafiki na taasisi mbalimbali ambazo zinasaidia pia taasisi Tanzania kupambana na UKIMWI, serikali na sisi tumeongeza bajeti ya kushiriki katika kutokomeza VVU na UKIMWI kwa kiwango cha bilioni 5.3 ambazo pia tumezitenga mwaka huu. Kwa hiyo hizi jitihada zipo na tunaendelea pia kuona uwezekano wa kuongeza fedha zaidi ili tuweze kushirikiana nanyi wadau wote katika kupambana na dhidi ya VVU na UKIMWI nchini. Nitumie fursa hii kuzipongeza sana taasisi zote na jitihada mnazoonyesha katika kutekeleza majukumu yenu kwa kushirikiana na wadau wote wa mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI hapa nchini. Sisi tunaamini kwamba manufaa yapo na manufaa haya yanayoletwa na PEPFAR nchini ni muhimu sana kwetu. Nanyi mtakubaliana nami kuwa ujio wa PEPFAR nchini kwetu kuanzia mwaka 2003 umeleta mafanikio makubwa sana katika vita dhidi ya UKIMWI, na hasa kupitia shughuli za PEPFAR, elimu ya kinga na ufahamu kuhusu UKIMWI ilitolewa kwa watu wa rika na makundi mbalimbali ya jamii zetu. Elimu hiyo imechangia kwa kiasi kikubwa kupungua kwa kiwango cha unyanyapaa na ubaguzi kwa watu wanaoishi na VVU hapa nchini. Kwa upande mwingine, huduma za kinga kama vile tohara za hiari ya kiratibu kitabibu zimeendelea kutolewa kwa wanaume sehemu mbalimbali kote nchini. Aidha, watu wanaoishi na VVU au WAVIU zaidi ya milioni 1 waliwekwa kwenye mpango wa matibabu ya dawa za kufubaza VVU kupitia PEPFAR. Kutokana na kupatiwa dawa hizo, afya za WAVIU zimeendelea kuimarika, ikiwa ni pamoja na kuishi maisha marefu kuliko ilivyokuwa mwanzo kabla ya huduma hii kuanza miaka 15 iliyopita. Nanyi ni mashahidi kupitia wenzetu ambao pia wamepata maambukizi haya na wanaendelea kutumia dawa, wameendelea kuwa na afya njema, wanashiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo na ukiona hawana shida yoyote ile. Kwa hiyo jambo hili kwetu sisi ni faraja kuona mchango unaotolewa na PEPFAR hapa nchini. Kutokana na kupatiwa kwa dawa hizo, Afya ya WAVIU zimeendelea kuimarika ikiwa ni pamoja na kuishi maisha marefu ambayo pia nimeeleza awali. Hivi sasa kiwango cha VVU katika mwili wa WAVIU unaotumia dawa kwa makini na kuzingatia ushauri kimekuwa chini ya kufubazwa, kimekuwa chini lakini pia na kufubazwa kwake. Tunajua zipo changamoto kwenye mpango wetu, nami tukishirikiana na nyie ni vyema kwa pamoja tukajua changamoto za aina hii. Pamoja na mafanikio ambayo nimeeleza, viwango vya maambukizi bado ni vikubwa na vinaongezeka katika baadhi ya mikoa hapa nchini. Utafiti wa nne uliofanyika katika ngazi ya kaya kuanzia mwezi Oktoba mwaka 2016 hadi Agasti mwaka 2017 umebainisha kuwa wastani wa kitaifa wa maambukizi ya VVU kwa watu wenye umri wa miaka 15 hadi miaka 49 ni asilimia 4.7. Wanawake ni asilimia 6.2 na wanaume ni asilimia 3.1. Watu takriban milioni 1.4 wanakadiriwa kuishi na VVU hapa nchini. Vile vile watu takriban 81,000 hupata maambukizi mapya ya VVU kila mwaka, sawa na watu 222,000 kila siku, na wengine wengi wao ni vijana wenye umri kati ya miaka 15 hadi miaka 24. Na hasa jambo hili linawakuta sana wasichana. Nitoe rai kwa wadau wote wa mapambano dhidi ya UKIMWI kuweka mkazo katika jitihada za kupunguza maambukizi mapya, hasa kwa vijana wetu ambao ndio nguvu kazi ya nchi hii na ndio ambao tunawategemea hasa katika kushiriki kwenye shughuli za kujiletea uchumi. Ndugu wageni waalikwa, naomba nitaje mikoa ambayo kidogo ongezeko lake linaongoza kwa kiwango cha maambukizi makubwa juu ya wastani wa kitaifa wa asilimia 4.7. Nayo ni Njombe asilimia 11.4, mkoa wa Iringa asilimia 11.3, mkoa wa Mbeya asilimia 9.3, Mwanza asilimia 7.2, Kagera asilimia 6.5, Katavi asilimia 5.9, Shinyanga asilimia 5.9, mkoa wa Songwe asilimia 5.8, mkoa wa Ruvuma asilimia 5.6, mkoa wa Pwani asilimia 5.5, Tabora asilimia 5.1, Tanga asilimia 5. Mheshimiwa Waziri, maana wewe ndio mwenye Tanga, sasa uisikie, na wewe ndio mwenye dhamana, wewe kampeni inahitajika. Dodoma napo pia asilimia 5.0 na Geita napo pia asilimia 5.0. Kwa hiyo ndio picha ya mikoa ya maambukizi kwenye mikoa yetu. Aidha, mikoa yenye ongezeko kubwa la watu wanaoishi na VVU nayo pia naomba nitaje, ikiwemo na Mwanza asilimia 7.2, Tanga tena asilimia 5, Kagera asilimia 6.5, Dodoma asilimia 5, Manyara asilimia 2.3 na Iringa asilimia 11.3. Sasa nini tufanye ili kupunguza hali hii? Takwimu hizi zinaonyesha kuwa nguvu na jitihada zaidi zinahitajika katika kuzuia maambukizi mapya ya VVU kwa kuweka utaratibu thabiti na endelevu wa kutoa elimu na hamasa ya kutumia huduma zilizopo za UKIMWI hapa nchini kupitia taasisi zenu zote, na kila mmoja ajiweke vizuri katika kushiriki katika hili. Kwa hiyo programu ya kinga zinapaswa kuwa endelevu kwenye mikoa yote nchini, hususani mikoa yenye kiwango cha juu cha maambukizi. Jambo hili nalo ni muhimu sana, tutalizingatia, na mkurugenzi wa TACAIDS unaisikia hii. Aidha, huduma za ARV ziendelee kupewa kipaumbele zaidi katika mipango yetu ambayo tunaiweka ya kila mwaka au kadiri ya mipango yenu mlivyoiweka, lakini lazima tuiweke hii. Sasa nitoe wito kwa ndugu zetu wa PEPFAR na wadau wote nchini kuendeleza msaada na ushirikiano tulionao ili kudhibiti vifo vitokanavyo na UKIMWI Mapya ya VVU. Ziko tafiti ambazo tumezifanya ili kutufanya tuelewe kuhusu ukimwi na matokeo yake. Na matokeo ya utafiti uliofanywa kati ya mwaka 2016-17 yanaonyesha kama ifuatavyo. Kwenye asilimia 90 ya kwanza nchini Tanzania ni asilimia 52.2 ya wanaoishi na VVU wenye umri kati ya miaka 15 hadi miaka 64 waliotoa taarifa kuwa wanajua hali zao za maambukizi ya VVU. Wanawake ni asilimia 55.9 na wanaume ni asilimia 45.3. Kama mtakavyoona, kiwango hiki ni cha chini sana, hususani kwa wanaume. Kama nchi tumeandaa kampeni maalum ya kuhamasisha upimaji wa VVU na kuanza matumizi ya dawa za kufubaza VVU mara moja, yani test and treat, hasa kwa wanaume. Kampeni hizi zitazinduliwa rasmi na mimi mwenyewe jijini Dodoma tarehe 19 mwezi ujao, mwezi Juni mwaka huu. Hivyo kwa wadau wote tushiriki kikamilifu katika kampeni hiyo, na hisa ninatoa taarifa rasmi kwenu kwamba mjipange tarehe 19 tuwe pale tutapokuwa tunaanza hiyo kampeni za test and treat. Hivyo kwa wadau wote ni muhimu siku ile tukaungana pamoja kuhakikisha kwamba jambo hili linakamilika na kampeni ile inaleta mafanikio kwetu sisi. Na baada ya uzinduzi, mikoa yote nchini italazimika kuendesha kampeni hizo muhimu katika mikoa yao. Kwa hiyo nitawaalika pia wakuu wa mikoa na waganga wakuu wa mikoa, wengine najua mko hapa, ili muweke mipango yenu katika kila mkoa na mshuke mpaka ngazi za vijiji, ili kuhakikisha kwamba kampeni hizi zinakwenda mpaka vijijini ambako Watanzania wengi wapo. Kwenye 90 ya pili, kati ya watu wanaoishi na VVU wenye umri wa miaka 15 mpaka miaka 64 ambao wanajua hali zao za maambukizi, asilimia 90.9 walianzishiwa dawa za kufubaza VVU. Kati yao wanawake ni asilimia 92.9 na wanaume ni asilimia 86.1. Katika eneo hili hali inaonyesha kama nchi tunajitahidi kidogo katika kuhakikisha kwamba watu wanatambua na wanaanzishiwa dawa. Hivyo tuendelee na juhudi zilizopo kwa lengo la kufanya vizuri zaidi kuliko ilivyo sasa. Na kwenye 90 ya tatu, kati ya watu wanaoishi na VVU wenye umri wa miaka 15 hadi 64 ambao wametoa taarifa kuwa wanatumia dawa za kufubaza VVU, asilimia 87.7 ya watu hao inaonyesha kuwa wamefubaza VVU. Miongoni mwao wanawake ni asilimia 89.2 na wanaume ni asilimia 84. Hata hivyo, kama nchi bado hatujafikia asilimia 90 ya lengo tulilojiwekea. Kwa hiyo ni muhimu sasa wadau tukaongeza hamasa ya watu kutumia na kuweza kutumia hizo dawa ili kuweza kufifisha. Nitoe hamasa kwa Watanzania wote wanaotumia dawa za kufubaza VVU waendelee kuzitumia pasipo kuacha hata mara moja, ili waendelee kuishi maisha yenye afya iliyoimarika na waweze kulitumikia taifa lao vyema. Na kwenye eneo hili tunayo changamoto ya wale wanaotumia dawa hizi, mara wanapoona kuna unafuu wanaacha tena. Sasa ukiacha unaleta athari kubwa. Hii ina maana kwamba wadau tujipange kikamilifu katika kutekeleza malengo ya 90 ya tatu ifikapo mwaka 2020. 90 ya kwanza ni kuwa na asilimia 90 ya watu wanaoishi na VVU wao wamejua hali zao za maambukizi, na 90 ya pili inalenga asilimia 90 ya waliopima VVU na kugundulika kuwa wana maambukizi wapatie dawa za kufubaza makali ya VVU, na 90 ya mwisho ni kwamba asilimia 90 ya watu wanaotumia dawa wao wanafubaza VVU. Na Mheshimiwa Waziri hapa ameeleza na amenitaka nisisitize sana hili swala la watu kujitambua, kujua hali zao. Ni kweli kwamba takwimu zetu huku zinaonyesha watu ambao wako tayari kupima na kujua afya zao ni wakina mama. Hongera sana. Changamoto kubwa tulionayo hata humu majumbani, mama akimwambia mzee twende tukapime ni mgogoro. Napiga chenga na leo na shughuli kidogo, tutaonana baadaye na hivi. Badala yake tunakuwa na idadi kubwa sana wanaume ambao hawako tayari kupima. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanaume, Tukapime. Na huku mbele tunakwenda na mkakati wa watu kupima, kujipima wenyewe, na tumeanza kuwa na mazungumzo ndani ya serikali tubadilishe sera kidogo ili tufikie hatua ya kila mmoja aweze kupata vile vifaa, na tumeanza kuona vifaa ambavyo wataalamu wetu wanavipitia, ambavyo kila mmoja anaweza kujipima yeye mwenyewe, ujitambue na uanze sasa kwenda kwa hatua. Kama unajikuta una tatizo, unaenda kuanza na dawa. Sasa hii hamasa itakapokuja kuanza, basi wengine tuwe tumeshaanza kupima sisi wenyewe. Kwa sasa tuna maeneo mengi yanakaribisha watu kupima, NGO zenu zote zinakaribisha watu kupima, kwenye matukio mbalimbali watu wanapima. Kwa hiyo ni vyema sasa wanaume tukajitokeza kwa wingi kwenda kutambua afya zetu. Na wanahabari mko hapa, kampeni hii ni muhimu ya wanaume kujitambua na kukubali kupima ili wanaume tujue afya zetu, kwa sababu sisi bado asilimia yetu ya kukubali ni ndogo sana. Kwa hiyo wanahabari, najua jambo hili mtaliwekea kipaumbele. Na mwisho niseme tu kwamba sambamba na msaada wa PEPFAR ambao sisi tunautumia sana na tunaupata kwa miaka yote 15, nitumie nafasi hii pia kushukuru uungwaji mkono kutoka mashirika ya Umoja wa Mataifa, United Nations, Mfuko wa Dunia, Global Fund, pamoja na wadau wengine wa maendeleo ambao bila kuchoka wameendelea kufadhili afua za ukimwi nchini, kama ambavyo nyewe mpo hapa, ndio ambao mnasaidia sana jitihada za kuhakikisha kwamba tunatokomeza ukimwi hapa nchini kwetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Aidha, serikali kupitia taasisi zake za uratibu na utoaji huduma itaendelea kufanya kazi hiyo kwa karibu zaidi na PEPFAR, wadau wote wa maendeleo na asasi zote zinazojishughulisha na mapambano dhidi ya VVU na ukimwi nchini ili kufikia malengo tuliyojiwekea na hatimaye kumaliza kabisa tatizo la ukimwi ifikapo mwaka 2030, mwaka 2030. Jambo hili kwetu ni muhimu, na TACAIDS nayo inafanya kazi kubwa nchini ya kuhakikisha kwamba inafanya campaign, inasaidia, inaunganisha wadau, inajaribu kuwafikia wananchi kwenye maeneo yao ili watu waweze kujitokeza kupima na matumizi ya dawa ili angalau taifa hili tuweze kulikomboa kama ambavyo tumeanza kuona mafanikio sasa. Kwa hiyo TACAIDS, hongera sana, endelea kushirikiana na taasisi zetu, PEPFAR, ubalozi wa Marekani na mataifa, taasisi zote za Umoja wa Kimataifa, endelea kuzishirikisha kwa niaba yetu serikali ili na wao wapate fursa zaidi ya kuona umuhimu wa kuongeza mikakati ya kuhakikisha kwamba taifa hili linaondokana kabisa na maambukizi ya VVU na hayo madhara ya ukimwi.
Tanzania kupitia Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau tumekuwa na mwitikio wa pamoja katika mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI nchini kwa kuweka mipango ya kitaifa ambayo imekuwa ikilenga katika kuzuia maambukizi mapya na pia kutoa huduma za tiba na matunzo kwa wanaoishi na VVU ili kukabiliana na athari za VVU na UKIMWI. Toka mwaka 2003 sekta ya afya ilianza kuandaa na kutekeleza mpango mkakati wa miaka 5 ili kutoa mwongozo kwa mwitikio wa kitaifa katika sekta ya afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkakati wa kwanza wa VVU na UKIMWI katika sekta ya afya ulikuwa ni mwaka 2003 hadi 2006 ambao uliambatana na uanzishwaji wa mpango wa taifa wa huduma za tiba na matunzo kwa mwaka 2003 2008. Na nafurahi kusema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwamba utekelezaji wa mpango wa taifa wa huduma za tiba na matunzo ya UKIMWI pamoja na kupata msaada kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini kuliwezeshwa kwa kiasi kikubwa na PEPFAR tangu ilipoanzishwa nchini mwaka 2003. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyofahamu, Tanzania ni moja ya nchi ambazo zinanufaika kupata fedha kutoka mfuko huu wa PEPFAR, na fedha hizi kwa kiasi kikubwa tumekuwa tukizitumia zaidi katika ununuzi wa dawa za kufubaza makali ya virusi vya UKIMWI kwa waathirika, lakini pia kutumika katika afua mbalimbali za kudhibiti maambukizi ya UKIMWI. Na nafurahi kusema takriban wananchi milioni 1 ambao wapo katika matibabu wamenufaika na fedha hizi. Aidha, tangu kuanzishwa kwa mfuko huu, serikali ya Tanzania imenufaika kwa kiasi cha shilingi takriban trilioni 10 Kwa sababu tumeshapokea takribani dola bilioni 4.5, kwa hiyo ni takribani trilioni 10 ambazo tumezipokea kwa ajili ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi kutoka kwa mfuko wa dharura wa Rais wa Marekani. Na mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wa 2018/19 tayari Tanzania imesha saini mkataba, tunategemea kupata kiasi cha dola za Marekani milioni 512, takriban trilioni 1, ambazo pia zitatumika kupambana na kudhibiti ukimwi kupitia hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kununua dawa za kufubaza virusi vya ukimwi kwa wanaoishi na virusi vya ukimwi. Mafanikio yaliyopatikana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyofahamu, kwa sababu pia uratibu wa suala hili liko chini ya ofisi yako, ni kupungua kwa vifo vinavyohusiana na ukimwi kwa asilimia 70 kutoka vifo 110,000 mwaka 2003 mpaka vifo 30,000 mwaka 33,000 mwaka 2006. Kwa hiyo tumeweza kupunguza vifo vitokanavyo na ukimwi kutoka vifo 9,166 kwa mwezi hadi vifo 2,750 kwa mwezi, ukiweka katika hesabu za mwezi. Lakini pia kwa kupungua kwa maambukizi mapya kila mwaka kwa takriban asilimia 50 kutoka 100,000 mwaka 2003 mpaka maambukizi mapya 55,000 mwaka 2006. Lakini pia afua mbalimbali za ukimwi zimefanikiwa kuzuia maambukizi mapya takriban milioni 1.1 pamoja na vifo 690,000. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikiwa mama na mlezi, nafurahi kusema kwamba afua ambazo tunatekeleza chini ya mpango huu, lakini chini pia ya ufadhili wa serikali ya Marekani na wadau, tumeweza kupunguza maambukizi mapya kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto kutoka asilimia 12 mwaka 2011 hadi asilimia 4.9. Kwa hiyo sasa hivi watoto ambao wanazaliwa na maambukizi ya VVU kutoka kwa mama ni asilimia 4.9 kutoka asilimia 12. Lakini naamini kwa pamoja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kutokana na kazi kubwa na nzuri ambayo umekuwa ukisimamia utekelezaji wa serikali, naamini kabisa inawezekana tukawa na mtoto wa Kitanzania, tunaweza tukawa na mtoto sifuri ambaye hazaliwi na maambukizi ya VVU, na inawezekana kabisa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalize kwa kusema sasa Tanzania inatekeleza mpango mkakati wa 4 wa VVU na ukimwi katika sekta ya afya ambao tuliuzindua Dodoma mwezi uliopita, ambao una lengo la kuhakikisha malengo ya 93 yanafikiwa kikamilifu. Ufikiwaji wa malengo haya unahitaji jitihada za pamoja kati ya serikali na wadau mbalimbali. Tunayo furaha, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kukufahamisha kuwa PEPFAR imetenga zaidi ya shilingi trilioni 1 za Tanzania kwa mwaka 2018 ili kusaidia mapambano haya. Ni matumaini yetu pia kupitia jitihada za pamoja pamoja na ushirikiano kutoka kwa wadau, malengo ya 93, Mheshimiwa Waziri Mkuu, yatafanikiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalize kusema kwamba kubwa ambalo ninakumbana nalo kama waziri ambaye amenipa dhamana kusimamia hii sekta hii ya afya ni ile 90 ya kwanza. Sasa hivi ni asilimia 52 tu ya Watanzania wanaokadiriwa kuwa na maambukizi ya VVU ambao wanajua hali yao.
Between 1990 and 2003, the year PEPFAR began, 871,000 Tanzanians died of AIDS-related causes. It was time of hopelessness. It was time of despair. I'm sure many, many people in this room have families and come from villages affected by AIDS. Indeed, the devastation of the disease posed the biggest health and security risk since the country had faced since its independence. Kati ya mwaka 1990 na 2003, mwaka ambao PEPFAR alianzishwa, Watanzania wapatao 871,000 walikufa kwa magonjwa yatokanayo na ukimwi. Kilikuwa ni kipindi Kisicho na matumaini. Kilikuwa ni kipindi cha kukata tamaa. Nina uhakika wengi wetu hapa kwenye familia zetu au kwenye vijiji vyetu tuna watu wengi ambao wameathiriwa na ugonjwa wa ukimwi.